Mimi sikuja kuiwakilisha Simba, nimekuja kama mwaliko wa CAF. Ambaye amekuja kuiwakilisha Simba yupo mjumbe Isa. Lakini kiufupi tu nimeiona kama mnavyofahamu Simba katika mambo haya ya Champions League ndio barazani kwetu, na hatutadharau timu yoyote kwa sababu timu za Botswana sio timu ndogo. Kama utakumbuka Jwaneng Galaxy iliwahi kutuadhibu miaka michache iliyopita. Kwa hiyo hata hii timu hatutaichukulia kwa dharau, tutaichukulia katika uzito mkubwa kwamba ni timu ambayo tunashiriki nayo mashindano ambayo tuko sawa sawa, wao ni machampion wa kule na sisi tunawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba timu tayari iko kambini inajiandaa na pre-season na tumeboresha timu yetu kwa kusajili wachezaji kadhaa. Kwa hivyo naamini kwamba tunakwenda kushindana na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mara kadhaa mmekuwa mkiishia hatua ya robo finali kwenye Champions League. Safari hii kwenye ligi ya mabingwa mnaweza kufika katika hatua gani?
Mara kadhaa ndio mara ngapi hizo?
Kadhaa nyuma.
Siku zote binadamu huwa anakuwa, harudi nyuma. Kwa hiyo sisi tunakwenda mbele. Nia yetu ni kufika mbele zaidi. Tukiwa tumeshindwa basi nakuwa tumeshindwa kimchezo kwa sababu kadhaa wa kadhaa, lakini nia yetu hata Confederation nia yetu ilikuwa ni kuvuka nusu finali, lakini tulifika finali. Kwa hivyo klabu yetu nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafika malengo yetu. Lengo letu kubwa sisi ni kuja kuwa mabingwa wa Afrika. Hilo ndio lengo letu kubwa, na nafikiri hiyo ndio ndoto ya kila Mtanzania, kila mwana Simba.